Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Wanazuoni waangazia ni kwa vipi mnepo kwa jamii ya Wamasai nchini Tanzania unaweza kuwa mfano katika kujengea uwezo wa Afrika kusonga mbele hata nyakati za changamoto ili kusongesha utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs.
Kwa mfano, jinsi gani utafiti wangu unaweza kuangalia sasa kwamba kwa mfano elimu ya Wamasai walioipata kulingana na miaka na miaka imewasaidiaje kujikinga na changamoto za kidunia.
Na leo basi katika kujifunza Kiswahili tutasikia maana ya methali aliye na hamu ya kupanda juu hukesha. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 18 ya mwezi Januari mwaka 2024, nami ni Assumpta Massoi ni kukaribisha kupata tuliokuandalia, ikiwemo mada kwa kina itakayomulika jinsi gani wanazuoni watasongesha malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs. Lakini kwanza ni fursa ya Evarist Mapesa na muktasari wa habari.
Asante Assumpta. Naanza na Gaza ambako leo mashirika ya Umoja wa Mataifa yamerejea kupaza sauti kuhusu misaada muhimu ya kibinadamu kuendelea kuruhusiwa kuingia. Lile la kuratibu misaada ya kibinadamu na masuala ya dharura OCHA likisema kwa mara ya kwanza dawa kwa ajili ya mateka wa Israel zimeripotiwa kuruhusiwa kuingia leo, sanjari na msaada kwa ajili ya Wapalestina kwa makubaliano maalum yaliyowezeshwa na serikali za Qatar na Ufaransa. Lile la kuhudumia watoto UNICEF kupitia naibu mkurugenzi mtendaji wake Teddy Chaiban ambaye amehitimisha ziara ukanda wa Gaza limesema hali inatoka kuwa janga kuelekea kuwa zahma kubwa na kulifanya eneo hilo kuwa mahala pa hatari zaidi kuishi duniani kwa watoto. Na la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limeonya kuhusu ongezeko la watu wanaokimbilia kusini mwa Gaza hasa Rafah kuwa idadi yao imeongezeka mara nne na sasa kufikia watu milioni 1.2, wengi wakihaha kugombea huduma zisizotosheleza za chakula, malazi yaliyofurika na dawa. Kwingineko, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kutafuta ukweli nchini Sudani umeanza kazi yake kwa wajumbe wa awali kuwasili mjini Geneva wiki hii, ukizitaka pande zinazozozana Sudani kumaliza vita, kutekeleza wajibu wao wa kulinda raia na kuhakikisha kwamba wahusika wa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na uhalifu wanawajibishwa. Akizungumza baada ya siku kadhaa za mazungumzo na viongozi wa mashirika ya kiraia nchini Sudan, Mohamed Othman Chande ambaye ni mwenyekiti wa ujumbe huo wa kutafuta ukweli amesema leo kwamba uchunguzi kuhusu ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na ukiukwaji wa sheria za kimataifa za binadamu unaendelea. Na hatimaye barani Ulaya ambako ripoti mpya iliyochapishwa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF imesema takriban watoto nusu milioni kote barani Ulaya na Asia ya Kati wanaishi katika vituo vya makazi ya kulelea watoto pamoja na katika taasisi kubwa. Shirika hilo limesema idadi hiyo ni mara mbili ya wastani wa kimataifa, kwani watoto 232 kati ya kila watoto 100,000 wakiishi katika makazi ya vituo hivyo ikilinganishwa na kila watoto 105 kati ya 100,000 kwingineko duniani kote. Regina De Dominicis ni mkurugenzi wa UNICEF barani Ulaya na Asia ya Kati, ameonya kwamba bado kuna safari ndefu na ya machungu kabla ya kufanikiwa kukomesha hali hiyo iliyokita mizizi ya kuwalea watoto katika vituo Ulaya na Asia ya Kati. Mwisho wa muktasari wa habari. Kwako Assumpta.
Asante sana Evarist Mapesa kwa kutuletea muktasari wa habari kutoka huko Mwanza nchini Tanzania. Hapo baadaye basi ni kujifunza Kiswahili. Dr. Josephat Gitonga atafafanua maana methali aliye na hamu ya kupanda juu hukesha. Usibanduke tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa basi ni wasaa wa mada kwa kina.
Imesalia miaka 6 kufikia ukomo wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs yaliyopitishwa na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa mwaka 2015. Kinachofanyika sasa ni kubonga bongo nini kifanyike basi kuchagiza sio tu utekelezaji wake bali pia mafanikio yake. Mwezi uliopita hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa wanazuoni walikutana chini ya mwamvuli wa ofisi ya mshauri maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa Afrika OSAA kuona ni kwa vipi watashiriki ili majawabu ya changamoto za Afrika yatokane na mazingira ya Afrika na hatimaye basi kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs, ikiwemo kutokomeza umaskini na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Mmoja wa washiriki alikuwa Dr. Venance Shillingi, mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu Mzumbe nchini Tanzania, ambaye aliwasilisha pendekezo la utafiti wake utakaoweza kuwa moja ya majawabu ya changamoto barani Afrika. Na nilizungumza naye ambapo alianza kwa kunieleza ni jambo gani alimulika zaidi.
Nitaka niangalie jinsi gani Wamasai, kwamba Wamasai wana changamoto nyingi ambazo zinawakumba saizi ikiwemo ukame. Na nilikuwa naangalia eneo la Kilosa ambao kuna Wamasai wako kule ambao wana mifugo yao, lakini sasa kwa sababu ya eneo lao kuwa lina miradi mingi ya kimaendeleo, kwa mfano SGR imepita kule, hii reli yetu ya mwendokasi. Ukiangalia hali ya hewa inabadilika badilika, wanajikuta Wamasai kwa sababu maisha ya Masai yalikuwa yanategemea sana kwenye ng'ombe, kwamba bila ng'ombe hakuna maisha. Sasa Wamasai kulingana na nani na tamaduni zao, sasa wakaanza kuangalia utamaduni wao unawasaidiaje kuja na miradi mingine ya kuwafanya waishi. Ndio maana sasa ukiangalia kwa mfano kwenye ile reli yetu ya mwendokasi SGR, wanaolinda ile SGR kutokea kipande cha Dar es Salaam mpaka Dodoma na kutokea Dodoma kuelekea kule ninakoenda ni Wamasai, na wamechukuliwa vile kwa sababu ya uimara wa Masai kulingana na tabia zao, uwezo wao wa kulinda, kama mamolani walikuwa wanalinda familia zao. Kwa hiyo zile mbinu zimewasaidia wao kuajiriwa. Kwa hiyo imewaleta sasa kwamba wapate kipato kingine kutokana na nini? Na ajira. Lakini wanapopata kipato chao na kutokana na ajira, wanaleta kununua ng'ombe. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, wengine hata ambao hawajaajiriwa kule, kwa mfano wameenda Dar es Salaam, wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Morogoro, kwenye miji mikubwa, wanajichukulia kwa mfano kusuka kwenye masaluni mbalimbali, lakini kwa sababu ni elimu ambayo wamefundishwa kutokana na mila zao na tamaduni zao, kwa sababu ni wazuri sana, kwa mfano kusuka, wanasuka, wazuri kulinda, wanalinda. Sasa ndo swala linakuja sasa kwamba utafiti wangu sasa naunganisha vipi sasa kwamba tujifunze kutoka kwa Wamasai sasa, ili sasa nchi zetu za Kiafrika jifunze kwenye utamaduni kama Wamasai, ili sasa tuweze kuheshimu mila na tamaduni zetu ziweze kutuvusha. Kwa mfano, ndio maana nasema kwamba Wamasai pamoja na changamoto walizozipata, ukame, ardhi kugombania na wakulima, changamoto mbalimbali zinazojitokeza, stili bado wameimarika. Sasa na sisi kama Afrika tunafanyaje sasa? Ndio tunaangalia sasa kwamba je, ili Waafrika sasa kwa mfano kama Tanzania tunafanyaje sasa ule uimara tunaotegemea tuendeleze. Tunaangalia sasa kwa mfano, kwa tunaangalia sasa kwamba kwa mfano jinsi gani utafiti wangu unaweza kuangalia sasa kwamba kwa mfano elimu ya Wamasai walioipata kulingana na miaka na miaka imewasaidiaje kujikinga na changamoto za kidunia. Sasa tukasema sasa kwamba ukiangalia system nyingi za Kiafrika ikiwemo Tanzania, kwa mfano tuna wanafunzi wetu wanafundishwa kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu. Tunajiuliza sasa kwamba je, kwa sababu ukiangalia lengo kubwa la elimu ni kumwongezea uimara mtoto ili aweze kupambana na changamoto za maisha. Lakini ukiangalia sasa changamoto tulizonazo kama Tanzania, unakuta kwamba watoto wanafundishwa vitu vya kufanana na Tanzania nzima. Lakini sasa unajikuta sasa kwa mfano wanafundishwa kitu gani baada ya kumaliza kwa mfano shule ya msingi, zimeongezea uimara wa kupambana na majanga au zinawacha na matatizo yale yale? Kwa mfano sekondari zinaongezea kupambana na majanga hadi chuo kikuu. Ndio maana nasema sasa kwamba elimu yetu tunataka tuiboreshe sasa, tunavyofikiria sisi wanazuoni kwamba elimu yetu iendane na mahitaji ya eneo husika. Kama mtoto yuko Arusha, tunajua kabisa Arusha ni eneo ambalo linavutia watalii. Mtoto wa Kitanzania hata ambaye ni darasa la saba akifundishwa nanili lugha at least nne za kimataifa, labda Kifaransa, Kijerumani, Kiingereza au na Kiitaliano au na Kichina, Kimandarini, Ni kwamba tunategemea mtoto yule hata akimaliza darasa la saba akishakuwa na uwezo wa hizo lugha ataweza kuwa ni tour guide mzuri wa mtu wa kuongoza watalii. Ina maana hata akishia darasa la saba tayari ana kipato.
Nini kinafuata? Watu wangependa kujua nini kitafuata.
Lengo letu tuweze kuzishawishi serikali zetu ziweze kuboresha uelekeo wa kule tunakoenda, ili mwisho wa siku sasa elimu zetu za Kiafrika ziweze kutengenezwa kwa kuangalia misingi ya kijamii na uwezo wetu, ili sasa tusisahau vitu vya kwetu. Wakati tunatusahau vitu vya kwetu, vile vile tuangalie dunia inaelekea wapi, tutengeneze kizazi cha watu wenye uwezo wa kuweza kutuvusha, ili kwa elimu watakayopata, iwe ni shule ya msingi, iwe sekondari, kila mtu atakapoishia awe na kitu cha kushika. Ndio maana sasa tunajaribu kuuanisha kati ya Wamasai tutakavyojifunza kwenye jamii ya Kimasai na mabadiliko ya mataifa mbalimbali ya Kiafrika, kwamba Masai hata asipoajiriwa, lakini alifundishwa kutengeneza dawa ya tumbo, atauza dawa. Alifundishwa jinsi ya kusuka nywele, ataajiriwa kwenye saluni. Kwa hiyo kuna elimu ambayo inamuongezea ujuzi.
Na baadaye utafiti sasa utafanyaje? Labda watu wangependa kujua.
Nategemea sasa tuliojifunza huku nitengeneze kama andiko fupi la mabadiliko ya kisera, Kiingereza wanasema policy brief, ili hicho nitakachokiandika nilichokiona kule nishirikishane na watu wa maamuzi kama mtendaji, kama katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kama waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, ili aweze kuona, je, tuliyoyajadili wanaweza wakayaingizaje kwenye mipango yetu. Inawezekana yasiingizwe yote, lakini inaweza akaleta chachu ya kufikiri kwamba kumbe hichi ndio kilichojadiliwa. Je, tunaelekea kule au kuna kitu tuboreshe? Kwa sababu tunajifunza tulipo kuendelea, ili mwisho wa siku sasa tuweze kuboresha maendeleo ya nchi yetu.
Heko Dr. Shillingi, na kila laheri kwenye utafiti wako, na bila shaka utasaidia kujenga mnepo ili Afrika isonge mbele. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Mchambuzi wetu Dr. Josephat Gitonga, mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi nchini Kenya, kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani, anafafanua methali isemayo aliye na hamu ya kupanda juu hukesha.
Aliye na hamu ya kupanda juu hukesha ni methali inayo maana kwamba kule kupanda juu ni lazima ajiweke tayari, kwa sababu kupanda kokote kuna matatizo yake na kunahitaji subira na matayarisho ya hali ya juu. Yaani ni lazima awe na siku nyingi za kujituma, za kujinyima, na huko ndiko kukesha. Usipojitayarisha basi kileleni hautakiona. Na hivyo baada ya matayarisho ya muda mrefu, basi lazima mafanikio yatakuweko. Mtaka kufanikiwa sharti akubali kujinyima usingizi kwa ajili ya maandalizi. Asante.
Ama hakika shurti ukeshe ukitaka kupanda juu. Shukran sana Dr. Gitonga kwa elimu hiyo. Basi nami sina budi kuishia hapa, kwani wahenga walinena kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa mada nyingine kwa kina. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu Habari za UN katika Play Store na App Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.